Kipindi kilichopo mbele yetu ni kipindi cha utoaji wa sadaka. Lete kwenu katibu wetu wa pastoreti uombe kwa ajili ya utoaji wa sadaka, na wakati tunatoa sadaka, mbishaji utatupatia utaratibu wa kwaya zetu.
Basi tufike mbele za Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu uliye mtakatifu na msafi, tunashukuru kwa ajili ya uzima na uhai ambayo makusudi yako yametimizwa katika maisha yetu. Ni wewe uliyetupa siku hii mpya machoni petu, na tunashukuru tule shukrani zetu mbele yako kwamba asante. Ni kipindi kingine tena katika asubuhi ya leo tunapokuwa tayari kutolea dhabihu mikononi mwetu. Hivyo Kristo tuwezeshe katika kutoa kwa furaha, na kila mmoja awe na uhuru wa kutoa kila ambacho atakuwa ameadhimia kwamba atakutolea wewe. Onyeshe ya kwamba utakipokea kwa ajili ya matoleo haya. Endelea Mungu kutubariki sisi sote ukituandaa. Tunaomba na kuamini ni kupitia katika Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
Karibuni Nyehunge, wakati huo tunamtolea Mungu sadaka.
Niombe mzee Samson Ndaji, mahali ulipo utupatie vyombo hapo kanisani. Vyombo vya matoleo tupatieni hapo kanisani.
Ewe Bwana, watujua, maana ulituumba na kufanya tuishi hapa duniani. Ewe Bwana, watujua, maana ulituumba na kufanya tuishi hapa duniani. Ukasema tutawale vitu vyote vya dunia hii, ndege wa angani, ardhi na bahari, vyote tuvitawale. Ukasema tutawale vitu vyote vya dunia hii, ndege wa angani, ardhi na bahari, vyote tuvitawale.
Zangu niombe hali ya utulivu, niombe hali ya utulivu. Waimbaji karibuni muendelee.
Uhai wa mtu haumo katika wingi wa mali zake na kuzitengeneza maisha yako ya baadaye. Uhai wa mtu haumo katika wingi wa mali zake na kuzitengeneza maisha yako ya baadaye. Tajiri mmoja alilima shamba akapata mavuno mengi, akajiambia moyoni, nitazivunja ghala nijenge kubwa, moyo wangu starehe. Tajiri mmoja alilima shamba akapata mavuno mengi, akajiambia moyoni, nitazivunja ghala nijenge